Wala hakufunua kinywa chake, kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake.
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Kwa kuwa hatuna kuhani mkuu Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Wakati ule Yesu alitoka pamoja na wafuasi wake kwenda ng'ambo ya mto Kedron, kwenye bustani, akaingia huko yeye pamoja na wafuasi wake. Yuda naye aliyemtoa alipajua mahali pale, kwa maana Yesu alifika huko mara nyingi pamoja na wafuasi wake. Basi Yuda alipokwisha kupokea kikosi cha maaskari na watumishi waliotoka kwa makuhani wakuu na Mafarisayo, akaja huko na toa na mienge na silaha. Basi Yesu akijua yote yatakayopata, akatokea akawaambia,
Mwamtafuta nani?
wakamjibu, Yesu akamwambia.
Ndiye mimi.
Naye Yuda aliyemtoa alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipowaambia ndiye mimi, walimjibu wakaanguka chini. Basi akawauliza tena,
Mwamtafuta nani?
nao wakasema, Yesu akajibu,
Nimekwisha sema kwamba ni mimi. Basi kama mwanitafuta mimi, waacheni hao waende zao.
ili litimizwe lile neno alilosema, hawakujali pasipompoteza hata mmoja wao. Basi Simoni Petro aliyekuwa na upanga akauchomoa, akampiga mtumishi wa kuhani mkuu, akamkata sikio lake la kuume. Na mtumishi yule aliitwa Malkus. Yesu akamwambia Petro.
Rudisha upanga wako ghalani. Kikombe alichonipa Baba sitakinywa.
Basi kikosi na jemedari na watumishi wa Wayahudi wakamkamata Yesu, wakamfunga, wakamleta kwanza kwa Ana, maana alikuwa mkwewe Kaifa aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule. Na Kaifa ndiye aliyewapa Wayahudi shauri kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Lakini Simoni Petro alimfuata Yesu pamoja na mfuasi mwingine. Na yule mfuasi alikuwa anajulikana na kuhani mkuu, akaingia pamoja na Yesu katika behewa la kuhani mkuu. Lakini Petro akawa akisimama nje mlangoni. Basi yule mfuasi aliyejulikana na kuhani mkuu akatoka akasema na mwanamke mmoja mlango, akamleta Petro ndani. Basi yule kijakazi mwenye mlango anamwambia Petro,
Wewe si mmojawapo wa wanafunzi wake
Sasa ilikuwa asubuhi, lakini wenyewe hawakuingia barazani ili wasitiwe najisi, wapate kula Pasaka. Basi Pilato akawatokea nje, akasema,
Mwaleta mashtaka gani juu ya mtu huyu?
Wakajibu wakamwambia, Basi Pilato akawaambia,
Mtwaeni ninyi mkamhukumu kwa sheria yenu.
Mayahudi wakamwambia, ili neno la Yesu lipate kutimia, alilosema akionyesha ni mauti yake atakayokufa. Basi Pilato akaingia tena barazani, akamwita Yesu akamwambia,
Wewe ni mfalme wa Wayahudi?
Yesu akajibu,
Najisi umeandikwa, au wengine wamekwambia habari yangu?
Pilato akajibu,
Je, Myahudi mimi? Taifa lako na makuhani wamekutoa kwangu. Umefanya nini?
Yesu akajibu,
Ufalme wangu sio wa duniani. Kama ufalme wangu ungalikuwa wa duniani, bila shaka watumishi wangu wangalipigana nisitolewe kwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa.
Hapo Pilato akamwambia,
Basi ufalme wewe?
Yesu akajibu,
Wewe umesema ya kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili hiyo, na nimekuja duniani kwa ajili hiyo, ili niushuhudie ukweli. Na kila aliye wa ukweli huisikia sauti yangu.
Pilato akamwambia,
Ukweli ni kitu gani?
Alipokwisha sema hayo, akawaendea tena Wayahudi akawaambia,
Mimi sioni hatia yoyote kwake, lakini kuna desturi kwenu, niwafungulie mtu mmoja wakati wa Pasaka.
Basi Pilati akataka tena nje, akavaa hakika.
Namleta tena mje mbele yenu, mpate kujua ya kuwa sioni hatia yoyote kwake.
Basi Yesu akatoka nje akivaa taji la miiba na vazi jekundu.
Pilato aliandika pia anwani, akaiweka juu ya msalaba. Iliandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo Wayahudi wengi waliisoma, maana mahali aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiyahudi, Kiyunani na Kilatini. Basi makuhani wakuu na Wayahudi wakamwambia Pilato, Pilato akajibu,
Niliyoandika nimeandika.
Basi maaskari walipokwisha kumsulubisha, wakatwaa mavazi yake, wakafanya mafungu manne, kila askari fungu lake, na kanzu. Na kanzu ile haikuwa na mshono, kwa maana imefumwa nzima toka juu. Basi wakaambiana, lipate kutimia andiko lisemalo, wanigawia mavazi yangu, na kanzu yangu wakaipigia kura. Ndivyo basi maaskari walivyotenda. Wakawa wakisimama karibu na msalaba wa Yesu, mama yake na dada ya mama yake Maria wa Klopa na Maria Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mfuasi aliyempenda amesimama, akamwambia mama yake.
Bibi mkubwa, huyu ndiye mwanao wako.
Halafu akamwambia mfuasi,
Huyu ndiye mama yako.
Hata kwa saa ile yule mfuasi akampokea kwake. Baadaye Yesu akijua ya kuwa yametimia, andiko lipate kutimizwa, akasema,
Nina kiu.
Palikuwa na chombo kilichowekwa pale kimejaa siki. Nao wakatia siki iliyojaa siki juu ya maji, wakamwekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea siki, akasema,
Yametimia.
akainamisha kichwa, akatoa roho.
Na tena andiko jingine lasema, watamtazama yule waliyemtoboa. Baada ya hayo, Yosefu wa Arimathea akaenda kwa Pilato kuomba ruhusa ya kuchukua mwili wa Yesu, kwa maana alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa siri, lakini kwa ajili ya kuogopa Wayahudi. Pilato akakubali, naye akaja akauchukua mwili wa Yesu. Na Nikodemo yule aliyefika zamani kwa Yesu usiku, akaja vile vile na ramli ya thamani kwake iliyochanganyika kwa shubibi. Basi wakautoa mwili wa Yesu, wakaukafini kwa vitambaa pamoja na manukato, vile ilivyo desturi ya Wayahudi kuzika. Na mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa na bustani, na ndani yake kaburi jipya, ambamo mtu yeyote hajazikwa ndani mwake. Ndipo walipomzika Yesu. Kwa maana karibu kaburi lile ni karibu, na ilikuwa siku ya kuandalia Pasaka.
Wapendwa, jioni hii tuko wengi mahali hapa kuliko ilivyo kawaida, na baadhi yenu najua mmefika mara ya kwanza, na hasa watoto wanaokuwa hawajawahi kuhudhuria katika ibada kama ya leo. Kwa hiyo nitaanza kwa kutoa historia fupi ya yale yaliyojiri kabla ya siku ya leo. Katika Agano Jipya kuna matukio matatu ambayo ni ya muhimu sana kwa imani yetu sisi Wakristo. Tukio la kwanza ni mwilisho, ambapo tunaadhimisha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na sikukuu hii huwa tunaifanya Disemba, tunaita Noeli. Tukio la pili ni hili la leo la kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo leo Ijumaa Kuu ndio mahali hapa. Na tukio la tatu ni kufufuka kwake, ambapo tutaadhimisha kila siku na kuamkia Jumapili ya Pasaka. Na kila Jumapili au kila tunapoadhimisha misa, basi tunaadhimisha tendo hilo la Ekaristi Takatifu. Yote yalianza pale Mungu alipoomba wazazi wetu wa kwanza, Adamu na Hawa, Adamu na Eva. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7, Mwenyezi Mungu aliwaumba hawa, akawaweka katika bustani ya Edeni, akawapa kila kitu, akawajaza neema full. Na hii neema iliwafanya wamwone Mungu kama rafiki yao wa karibu kabisa, tena wakampenda Mungu kweli. Lakini shetani akaona wivu, akamdanganya Eva atende dhambi ya kukosa utii. Mungu alikuwa amewaambia kuna mti fulani msiguse, kwa ajili ya kujaribu utii wao. Basi akamdanganya Eva kwamba ukila ile tunda mama utajua mengi. Eva akakosa utii, akadanganyika, na hatimaye akamdanganya na Adamu, naye akala tunda, ikawa wote wamekosa. Na kwa kukosa huko utii ilisababisha ile neema waliokuwa wamepewa iondoke, wakabaki watupu. Na ndio maana baadhi ya watu wanajiona wako watupu, wako uchi, ndio maana yake tupu. Neema imetoka, ni kama chupa yenye maji, ukimimina yale maji, chupa inabaki tupu. Ndicho wanachosema wanaposema huko Sasa ile neema inapopotea, wanaanza kuhangaika na Mungu anawafukuza kutoka ile bustani ya Edeni. Wapendwa, kilichofuata ndio hicho kwamba kiroho walikufa, na adhabu ya au tuseme mshahara wa dhambi nini? Ni kifo. Kwa kitendo la kukosa, wametenda dhambi, kwa hiyo wamekufa kiroho. Na mbaya zaidi sasa, wale wote waliozaliwa na hawa wazazi wawili ndio binadamu, tukarithi huo utupu, na huu utupu ndio tunaita dhambi ya asili. Mwenyezi Mungu hakupenda kuona mwanadamu aliyompenda ametengana naye. Hakupenda kabisa. Hakupenda kuona sisi wanadamu tunaishi katika tope la dhambi. Kwa hiyo wakati aliyopanga yeye mwenyewe akaamua kumchagua binti Mariamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Huyu binti akapata mimba ya Yesu na baadaye akamzaa mtoto Yesu. Kwa kuwa mshahara wa dhambi ni kifo, ilibidi huyu Yesu afe kufanya fidia ya dhambi zetu sisi wanadamu, na ndicho kilichomleta Cha kufurahisha, hata kabla Yesu hajafa kutukomboa sisi, kifo chake kilishatabiriwa miaka mingi kabla. Mmesikia vizuri katika somo la kwanza, Nabii Isaya katika maono tu anaeleza yule atakuja, atashikwa, atapigwa, atakufa na kwa kifo chake ataondoa dhambi, lakini alikuwa hata yeye haelewi ni nini. Ni maono tu ambayo Mungu alimpa. Ajabu sana, ajabu kweli. Na katika Injili tulisikia tena, wameimba vizuri sana, maaskari wanampiga Yesu mijeledi, wanampiga makofi, wanampa ile taji la miiba, wanamtundika msalabani. Yote hayo yalishaonekana huko mbali kabisa. Na ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja, kilichomshikilia Yesu pale msalabani sio tu ile misumari, hapana, ni pamoja na upendo aliokuwa nao na binadamu, kwa sababu ingekuwa hana upendo, hataki kufanya kile kifo kitokee kwake, mbona angetoka tu akimbie, lakini kwa sababu ya upendo wake akatulia pale. Na huo upendo ndio tunaadhimisha Jumapili hii, ndugu zangu wapendwa sana. Kwa nafasi hii tunapata ujumbe gani sisi tuliofika hapa saa hii? Kwanza kabisa nawaalika tuguswe kwa namna ya pekee kabisa na upendo wa Mungu. Hilo la kwanza. Aliyekubali kumtoa huyu mwanadamu, huyu Yesu, aje kufa kwa ajili yetu. Narudia tena, kwa sababu wokovu wetu umelala hapo. Ukiondoa Ijumaa Kuu pamoja na ufufuko wa Yesu wa Jumamosi na Jumapili, haina maana kuongea kuhusu Kristo. Sasa tunaweza kufanya anayotuagiza Mwenyezi na tukamgeukia na tukapokea sasa, kwa sababu Yesu ameshakuja. Unaona, ameshafungua njia, ameshakuwa daraja. Lakini kabla ya kifo chake Yesu, mwanadamu tusingaliweza, haiwezekani. Sasa uwezekano upo kwa sababu ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo shukrani yetu basi ionekane katika juhudi zetu za kukwepa dhambi. Ndio ujumbe wa kwanza juma hili, ndugu zangu. Na isitoshe, kama tunakosa kama wanadamu, tujitahidi kupata upatanisho. Si mambo yameshafunguliwa, mlango uko wazi hivyo. Kwa hiyo sakramenti ya upatanisho, maungamo tunapoita, muhimu sana katika maisha yetu. Njia ni wazi, ndugu zangu. Pia tupende kukutana naye katika sakramenti mbalimbali. Na tujue kwamba tunapowabatiza watoto wanapata nafasi ya kuondoa ile dhambi ya asili na kuwa watoto wa Mungu na kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wale wote ambao mna watoto wadogo hamjawabatiza, niwape wito, batizeni watoto waweze kuingia katika ufalme Wewe ushindwe kumsamehe mwenzako. Kwa hilo nalo naomba tulibebe lilivyo, tukaliishi, muhimu sana. Na pia tuache tabia ya kuweka kinyongo, Tabia ya kupenda kulipiza kisasi, Sio Kikristo hiyo. Sio Yesu aliyekufa leo hata kidogo. Unajua kuna wengine tunaweka kisasi mpaka unaugua. Wengine unapata vidonda vya tumbo kwa sababu ya kuweka kisasi na kinyongo. Yesu ameshaondoa hiyo. Achana na hiyo. Kwa nini uugue? Ni jambo la kipuuzi kabisa. Usiweke kinyongo. Lakini pia tukubali misalaba katika maisha yetu. Nakumbuka Yesu ukisoma Mathayo sura ya 16 mstari wa 24 anatuambia tubebe misalaba yetu. Hivi misalaba yetu chanzo chake ni nini? Chanzo cha misalaba yetu ni nini? Chanzo cha kwanza ni maumbile, nature. Vitu kama magonjwa ambayo ni msalaba mkubwa sana kwa wengi, au kifo kinapotokea kitu kinaumiza, au ukame au mafuriko, hayo ni misalaba, lakini hiyo inatokana na maumbile kutoka kwa Mungu hivyo. Lakini pia chanzo cha pili ni sisi wenyewe. Ukiwa na roho ya kuuliza kwa nini, utakuwa na msalaba mkubwa kweli kubeba, mkubwa tu. Ukianza kutazama mwenzako na kusema kwa nini huyu, kwa nini yeye awe nacho, kwa nini awe na cheo chake huyo, kwa nini awe na kazi hiyo yeye, utaumia wewe, na huo ni msalaba unaojipandikiza wewe mwenyewe kabisa, na utakutesa kabisa. Sasa dawa ya misalaba ya namna hiyo ni nini? Kwanza ule ambao unatokea kwa sababu ya maumbile ni kumwomba Mwenyezi Mungu aondoe hiyo misalaba. Lakini kile kinachotuhusu sisi wenyewe ni swala la kubadilika sisi wenyewe. Kuna sababu ya kubeba msalaba ambao haukusaidii kabisa. Lakini chanzo kingine cha misalaba ambayo inatusumbua ni watu wasiotupenda. Wataweza kusema maneno au vitendo vikakuumiza wewe. Sasa leo niwakumbushe, waombee hao. Ndio maana Yesu anasema wapende adui ya maadui zako, waombee wabadilike. Hilo la kwanza. La pili, usiwajali sana. Ukiwajali sana utaumia bure. Sawa? Na la tatu, usirudishe ovu kwa ovu. Usilipize kisasi, haisaidii. Haisaidii. Kabisa. Kitu cha nne ambacho kinasababisha misalaba katika maisha yetu ni kuishi maisha yasiyokuwa na Yesu. Yenyewe yanaleta misalaba. Kwa mfano, ukiendekeza tabia mbaya, Ukiendekeza tabia mbaya ndugu yangu wewe, kwa mfano mtu unakunywa mlevi sana, kwa kweli utatakikana kuharibikiwa, na utakuwa ni msalaba unalibeba hilo ni mwili wako. Au hata chakula ukila bila kuwa na mpango, unaweza ukawa ukabeba msalaba likubwa kabisa. Unajua magonjwa mengine tunajisababisha wenyewe, tunasema oh, mlevi, kumbe wenyewe tumesababisha. Kwa hiyo leo tunapoongea kuhusu msalaba, jaribu kuona maeneo mbalimbali ambayo kwayo imesababisha misalaba ambayo hayana maana. Kwa nafasi hii naomba tunapoenda kwenye sikukuu ya Pasaka, niwaombe sana madereva, na ninyi msisababishe misalaba mingine kwenu na wale wapita njia. Unaotembea barabarani, unagonga watu au wapita njia, unawekea msalaba ya nini? Achia, kama umelewa paki gari yako hapo, tembea kwa miguu kwenda nyumbani kwako, au wacha mtu mwingine gesi. Kwa nini usababishe misalaba kwa watu wengine? Kwa hiyo ndugu zangu, tukubaliane ile misalaba tunayojitakia wenyewe tuipige marufuku. Usitafute msalaba afu ulalamike. Piga marufuku kabisa katika maisha yako. Na ile ambayo hatuwezi kufanya lolote tuibebe kwa kumwomba Yesu atusaidie, atupe nguvu. Ni kama fikiri unakutana na mama fulani amebeba mchanga Mama pole, ataitikia sema asante sana, tena kupa pole. Lakini mama huyo huyo akasema mchanga tena, ukimkuta amebeba mtoto wake mgonjwa mwenye kilo 15, ukamwambia mama pole kwa huo mzigo, atasemaje? Atakwambia asante? Atakwambia asante? Kwa nini? Kwa sababu mtoto ni mtoto, anampenda, sio mzigo, hata kama ni mzito kuliko mchanga. Ndio maana Yesu anasema bebeni msalaba leo pamoja nami, kwa sababu ndani yake kuna upendo unaotusaidia kubeba msalaba. La mwisho ambalo ningependa kugusia, ndugu zangu, ni tendo ambalo litafuatwa na muda mfupi ujao, tendo la kuabudu msalaba. Tumalize. Unajua tendo la msalaba ni mti ambao Yesu alisulubiwa juu yake, wote tunajua, na tunauheshimu kwa sababu juu yake wokovu umeingia duniani. Sawa eh? Lakini wakati huo huo msalaba ni alama ya ile sadaka aliyotoa Yesu. Pia tukumbuke tunapokuja kuabudu msalaba, sio kwamba tunaabudu ule mti kama ni mti lilivyo. Nyuma yake ni yule Yesu aliyetundikwa juu yake na kuleta wokovu. Nilisema hilo vizuri, kwa sababu watu wengine wanasema jamaa wanaabudu mti, wanaabudu yule. Tafadhali, huo mti una historia yake muhimu sana, na ni alama pia ya upendo wa Mungu aliyemtoa Yesu akafa kwa ajili yetu. Kwa hiyo naomba tunapokuja tuje na hayo kichwani, na pia nitaomba tusiupake maji tafadhali. Unafika tu mbele ya huo msalaba unauinamia na utakuwa umeshapata baraka nyingi sana. Mwenyezi Mungu atusaidie ili hilo tendo tuweze kulifanya vizuri wakati utakapowadia. Tumsifu Yesu Kristo.
Maombi kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya kuliombea kanisa takatifu. Enyi ndugu wapendwa sana, tuliombee kanisa takatifu la Mungu, ili Mungu mfalme wetu apende kutujalia amani, kulikusanya na kulileta popote duniani. Pia atujalie sisi tumtukuze Mungu Baba Mwenyezi katika maisha ya amani na usalama. Tuombe. Simame. Ee Mungu Mwenyezi,
Mungu Mwenyezi wa milele, uliowafunulia mataifa yote utukufu wako katika Kristo, uilinde kazi ya mikono yako, ili kanisa lako lililoenea kote duniani liendelee kwa imani thabiti kuliungama jina lako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
kwa ajili ya kumwombea Baba Mtakatifu. Tumwombee pia Baba Mtakatifu wetu Francis, ili Mungu mfalme wetu aliyemteua katika daraja ya uaskofu amlinde akae mzima na salama kwa ajili ya kanisa lake takatifu, apate kuliongoza taifa takatifu la Mungu.
Tumwombee pia askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, askofu msaidizi wetu Levikus, maaskofu wetu, mapadre, mashemasi wa kanisa na jamii yote ya waamini. Tuombe. Sema amen.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ambaye Roho wako Mtakatifu na kusimamia mjitahidi wote wa kanisa, utusikilize sisi tunaowaombea watumishi wako, ili wote kwa msaada wa neema yako wakutumikie kikamilifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa ajili ya wakatekumeni. Tuwaombee pia wakatekumeni wetu, ili Mungu Bwana wetu afungue masikio ya mioyo yao na afungue mlango wa rehema yake, kusudi wakisha kupata maondoleo ya dhambi zao zote kwa njia ya maji ya ubatizo, kwa kuzaliwa upya na uhusiano wema ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Tuombe.
Wako katika kutenda na kwa kufanya bidii kulifahamu kikamilifu fumbo la uzima wako, ujifanye mwenyewe mashahidi kamili wa matendo yako takatifu. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa ajili ya wasiomwamini Mungu. Tuwaombee pia wale wasiomwamini Mungu, ili kwa kuyafuata kwa moyo mnyofu yaliyo mema, wastahili kumtumikia Mungu mwenyewe. Tuombe. Simameni.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, umewaumba wanadamu ili wakutafutie daima kwa hamu na wakiupata utulivu. Tunakuomba utujalie ili watu licha ya vizuizi vyovyote vya ulimwengu, kwa kuzivutia ishara za wema wako na ushuhuda wa matendo mema ya wale wanaokuamini, wapate kustawi katika kukuimba wewe uliye peke yao Mungu na kweli na Baba wetu Bwana wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa ajili ya viongozi wa serikali. Tuwaombee pia viongozi wote wa serikali, ili Mungu Bwana wetu aielekeze haki ya mioyo yao kadiri ya mapenzi yake, kusudi watu wote wapate amani na uhuru wa kweli. Tuombe. Simameni.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, mioyo ya watu na haki ya mataifa imo mikononi mwako. Waangalie kwa wema wale wenye madaraka ya kuongoza nchi, kusudi kwa majaliwa yako watu ishi popote duniani, ustawi kama mataifa, salama kwa amani na ulinzi wa dini, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa ajili ya wenye njaa. Enyi ndugu wapendwa sana, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi ili atakase ulimwengu na upotofu wowote, aondoe magonjwa, afukuze njaa, ayafungue magereza, azifungue pingu, wanaosafiri wajaliwe usalama, walio mbali warudi makwao, wagonjwa wapone, na wanaokufa waokoke. Tuombe. Simameni.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ndiwe faraja ya wenye kusikitika na nguvu ya wanaoteseka. Yafike kwako maombi ya wanaokulilia katika taabu yoyote, ili kwa rehema yako wote, kila mmoja katika shida yake, wafurahie kusikilizwa. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Umetulinda juu yake.